Makubaliano alikuwa kati ya timu na timu, lakini pia mchezaji na timu wote walikuwa wameshamalizana, kwa maana ya kwamba ni mchezaji wa halali wa klabu ya Yanga. Sasa huu uhalali wa kuitumikia klabu ya Simba ulitoka wapi? Mauziano yalifanyika baina ya nani na nani?
Ya, nilikuwa naendelea kuelezea baada ya tarehe 28 mwezi wa 3 Kagoma na Yanga kusaini mkataba na Kagoma akatambulika kama mchezaji halali wa Yanga. Kagoma alipewa muda wa kwenda kujiandaa na msimu mpya. Kama unakumbuka hapo katikati kuna issue zilitokea baina ya Singida Fountain Gate na Kagoma.
Okay.
Issue za kinidhamu. Nadhani watu wanakumbuka. Kwa sababu kuna mtafaruku ambao ulikuwa umetokea kwamba Mheshimiwa Mwigulu na Makau kwa kumetokea na nini, ikabidi hao wachezaji waende EF na hawa Kagoma akawa amebaki Fountain Gate na yeye akaweka mgomo, ikabidi wamsimamishe. Nadhani watu watakuwa wanakumbuka vizuri lile sakata.
Yes, exactly.
Sasa wakati ile sakata la kusimamishwa linaendelea, Kagoma akabadili gia angani. Akabaini kwamba pale Yanga ange struggle sana kupata nafasi ya kucheza. Na hii ni baada ya Simba kuonesha interest. Sio kama tunaelewana.
Tunaelewana?
Tunakuelewa.
Kilichofanyika, Kagoma akaenda kufanya mazungumzo na Simba.
Yeye mwenyewe.
Kafanya mazungumzo na Simba wakapeleka milioni 70 Singida Fountain Gate.
Kwanza wakati makubaliano ya Yanga na Kagoma na Singida Fountain Gate, Yanga walikuwa wameshalipa kila kitu.
Ndio walilipa milioni 30.
Okay.
Ndio ilikuwa ada ya usajili.
Washalipa kabisa milioni 30. Ya, milioni 30. Na Yanga walilipa pesa.
Na Simba? Simba wakalipa 70.
Sasa Singida wakaona ofa iliyotoka Simba ni kubwa sana. Na wao pia walikuwa wana issue zao, mara wanadaiwa, mara na nini, wakaona hii milioni 70 hatuwezi kuiacha.
Mara mbili na kidogo.
Lakini kabla sasa, kwa nini Simba hawana hatia?
Na Simba walikuwa wanafahamu chochote kinachoendelea kwenye sakata lao.
Kabla ya Singida kukubali kumuuza Kagoma kwenda Simba, walimuuliza Kagoma umesaini na Yanga? Kagoma akaukana mkataba wa Yanga pale Singida kwamba mimi sijasaini na Yanga.
Sijasaini.
Kwa hiyo Singida wakaconfirm usajili wa Kagoma kwenda Simba.
Simba
Kwa hiyo Simba hawakuwa na matatizo yoyote. Wao walichukua mchezaji, walilipa pesa yao, wakamsajili. Issue iliyokuwepo ni kwa nini Kagoma alisaini double contract. Yaani ana mkataba na Yanga ambao tayari ni rasmi.
ambao ameukana mbele ya klabu yake ambayo alikuwa anaitumikia.
Halafu amekwenda tena kusaini mkataba na Simba. Sijui kama unaona changamoto iliyokuwepo.
Naiona changamoto.
Sasa nimeona watu wengi wanahoji kwa nini Kagoma alipata leseni. Leseni inatoka wapi? TFF.
TFF.
Issue iliyokuwepo ni kwamba TFF na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji hawakuwasiliana. Yaani hapo kulikuwa kuna lack of communication baina ya pande mbili. Wakati TFF wanatoa ile leseni hawakuwasiliana kikamilifu na ile kamati, kwa sababu tayari Yanga walishapeleka pingamizi kwenye kamati ya sheria ili Kagoma asifanyeje, asitumike, asicheze.
Asicheze.
Na kimsingi mchezaji anaweza akapata leseni kwa sababu sasa ametimiza vigezo na nini kila kitu, lakini issue ni kucheza. Haruhusiwi kucheza kukiwa kuna pingamizi.
Hata kama na leseni.
Kwa sababu kuna pingamizi tayari limewekwa ambalo liliwekwa pia na Yanga.
Sorry Hansi, na nataka kujua kipindi ambacho Kagoma amesaini na Young Africans hakupata leseni ya kucheza?
Hakupata.
Ah, basi sawa.
Kwa hiyo issue ikaja vipi? Baada ya kamati ya sheria kukaa leo, ikaamuru kwamba Kagoma haruhusiwi kuendelea kuitumikia Simba mpaka sakata lake litakokuwa limefanyaje, limetolewa majibu, kwa sababu unatumia mchezaji ambaye ana pingamizi.
Limalizika.
Kwa hiyo Simba, kwa taarifa nilizo nazo mimi, Simba nao wamearifiwa. Kwa hiyo Simba ikitokea sasa hivi wakamtumia Kagoma, ninavyokuambia watakatwa point.
Okay, kwa mujibu wa maelezo yako sasa Hans, ni kwamba Simba hawana shida yoyote.
Eh?
Na shida ipo kwa sababu Simba wamefuata kila utaratibu ambao unahusiana na masuala ya usajili wa mchezaji.
Yeah.
Sasa kwa point yako sasa ya mtazamo ya kilichotokea, kwa sababu kama Simba wako sahihi katika kile ambacho kimefanyika, kwa maana kwamba kufuata taratibu zote za usajili, inaonekana mwisho wa siku mchezaji anaweza akapata nafasi ya kurudi tena Simba.
Issue sio nafasi. Issue ni kwamba kesi iliyokuwepo sio ya Singida na Yanga.
Ni ya mchezaji.
Sio, I mean Fountain Gate na Yanga, sio kesi ya Yanga na Simba.
Ni kesi ya Kagoma na Yanga. Yaani Yanga hawajamshtaki Singida, I mean huyo ndo Fountain Gate, wala Yanga hawajawashtaki Simba.
Sasa wewe umezungumzia swala la kukatwa pointi hapo ambalo linakuwa linamhusu nani?
Kagoma. Yani issue ni kwamba sasa hivi kamati ya sheria sishawataarifu Simba kwamba mchezaji hatakiwi kutumika.
Ah, okay. Endapo watamtumia.
Kuna pingamizi limewekwa. Kwa hiyo pingamizi likishaondolewa ndo Simba wataarifiwa kwamba bwana mtumieni mchezaji yuko tayari sasa kufanyaje? Kutumika.
Okay.
Lakini sasa hivi wakimtumia na waishapata taarifa kwamba kuna pingamizi, ina maana watakatwa points.
Point, okay, hapo sawa.
Okay.
Mwanzoni walimtumia kwa sababu hawakujua.
Hawakuwa na taarifa yoyote ya pingamizi.
Okay.
Hawakujua.
So kwa
Sasa issue iliyokuwepo kwangu mimi, ninachokiona mimi kama Hans, kwa sasa Kagoma kama akienda Yanga, sina uhakika kama anaweza kaenjoy maisha. Position anayocheza ina mtu kama Khalid Aucho. Kiukweli inawezekana kiufundi Yanga walimhitaji Kagoma, ila uwepo wa mtu kama Azizi Andambwile sasa hivi, nani mwingine huyu Mkenya, Aucho pia Duke Abuya, inawezekana Yanga wamebadilisha maamuzi.
Na Ucho mwenyewe umemtaja Duke Abuya.
Okay.
Okay.
Anachotakiwa kufanya sasa hivi Kagoma, kwa ushauri wangu mimi, anatakiwa yeye na management yake waende wakutane na viongozi wa Yanga, wakae chini, wakubaliane ili sakata liishe, kwa sababu katika hili sakata ninavyoliona, Simba hawatodhulika na chochote, Yanga hawatodhulika na chochote.
Hatuzulika na chochote.
Atakayedhulika ni mchezaji,
Ni mchezaji.
Okay.
Lakini kwanza pale Singida walirudisha au Singida Fountain Gate walirudisha hela ya Yanga ile milioni 30.
kwa sababu ikibainika milioni 30. Sasa huko sijajua kiukweli, sijajua kama pesa imerudi au vipi.
Kwa sababu hata mimi Jessica nilikuwa nataka kuuliza hapo ni kama hao Singida walirudisha hiyo fedha. Alafu pia kingine, ili kwa sababu kama sakata la ihusu mchezaji linamhusu mchezaji na Yanga, mimi si mchezaji, kuna vitu ambavyo anapaswa vifanye ili sakata lake limalizike, hilo pingamizi liondoke, si ndio? Kwa sababu kama Simba wao wako sahihi katika kile ambacho wamekifanya, wamefuata utaratibu wote.
Liondoke, yeah.
Yanga wamepeleka pingamizi, mchezaji anapaswa afanye nini kutengua hilo pingamizi? Ni kulipa fedha, kwa sababu alisaini pia mkataba huu ambao unasema hapo. Ni nini ambacho anapaswa kukifanya? Kwa sababu lazima kuna kitu kifanyike hapo ili pingamizi livunjike au liondolewe.
Oh. Unajua ukiangalia we umewahi kwenda mahakamani?
Kushtakiwa? Hapana, sijawahi kushtakiwa.
Nani ambaye kushtakiwa hapa?
Mimi sijawahi.
Hapana.
Magunga.
Amna.
Si huwa kuna muda mnaambiwa bana, nendeni mkakae mkamalize issue.
Busara.
Busara itumike. Issue ni Kagoma kwenda kuzungumza na viongozi wa Yanga. Mimi ndo kitu ambacho nakiona hapa katikati.
Yaani mimi bado napata shida kwa sababu kama Singida, I mean Singida Fountain Gate walirudisha pesa kwa Yanga.
Unajua
Ni wazi kwamba Yanga wanapokea hiyo hela wakiwa wanajua kabisa kwamba hili dili na huyu mchezaji limekufa.
Sasa wewe ukimsainisha mchezaji naye si unampa hela, sign on fee.
Yes, ndo maana nikasema
Ina maana
Ndio maana issue ipo katikati ya Kagoma na Yanga.
kuna vitu gani kuna vitu gani? Yanga. Ndio maana mimi nilichouliza hapa ni kwamba ni vitu gani ambavyo Kagoma kama mchezaji, kwa sababu sakata ni la Kagoma na Yanga, kwamba Kagoma kuna vitu ambavyo inabidi avifanikishe kuhakikisha hilo pingamizi linaondolewa.
na Yanga pingamizi linaondoka.
Yeah.
Sasa pingamizi linaondolewa kwa kurudisha sign on fee ambayo ameichukua, au ni nini kingine anapaswa kukifanya?
Yaani hapo ni kwenda kuzungumza na Yanga kwamba bana, nilichukua vitu vyenu hivi na hivi, mimi navirudisha. Bana nisameeni. Wao Yanga watamwambia bana tunakupiga faini hii, leta hichi na hichi au tunakusamee. And then wakishasameana Yanga si wanaenda kuondoa ile pingamizi. Ina maana wakishaondoa pingamizi, kamati ya sheria inatoa go ahead sasa kwenda TFF na Kagoma anafanyaje? Anaruhusiwa kufanyaje? Kutumika. Yaani kesi iko pale. Yaani kesi iko pale.
Magunga.
Sasa issue iliyotokea
Magunga ana jambo la kuzungumza kwa
Mi hapa nina swali kidogo, kwa sababu kipindi ambacho Hans anasema kwamba Simba kuna taratibu alikamilisha kuhusu usajili wa mchezaji, kwa sababu mimi nachelewa mpaka unaenda kuchukua leseni ama una request leseni ya mchezaji, maanake pande zote tatu mnakuwa mmefikia makubaliano ya kimkataba, kwa maana ya upande wa mchezaji, upande wa mnunuzi na upande wa mtu ambaye anauza hiyo bidhaa. Kwa hiyo ilikuwaje Simba akawa kwanza kupata leseni kabla ya Yanga, wakati Yanga ndio ambao walikamilisha kila kitu kwa maana ya kukamilisha hiyo biashara?
sasa issue iliyotokea Wao Simba si walilipa full kule.
Alafu kingine Hans, kabla hujaendelea, usajili pesa Yanga walilipa mwezi Machi, si ndio? Kwa jinsi ulivyosema, na dirisha la usajili linapaswa kufunguliwa lini?
Ilikuwa bado halijafunguliwa.
Na mimi ninachoamini kwamba ili leseni uipate lazima
Dirisha lifunguliwa.
Dirisha lifunguliwe.
dirisha lifunguliwe uipate hiyo leseni.
Yeah.
Na tunaona hata kwa Barcelona wenyewe jinsi umenielewa vizuri.
Umejibu vizuri sana. Umejibu vizuri sana.
Kwa hiyo nafikiri walikuwa sahihi Yanga kulipa, lakini swala la leseni ilibidi lifuate baada ya dirisha kufunguliwa, kwa sababu lazima mchezaji akamilishe sajili zake.
Utaratibu ufuate.
Umejibu vizuri sana. Yaani Rich kajibu vizuri sana. Kwa hiyo ndo issue iliyokuwepo hapo.
Okay.
Sasa issue ni kwamba Kagoma asipoeleweka yeye mwenyewe, asipokubali kujishusha, inakula kwake, kwa sababu Simba wataendelea kucheza. Na Simba hawezi kukubali kutumia mchezaji ambaye ana pingamizi, waishaambiwa.
Kwani?
Umeona, umemsikia Mangungu anavyosema kwamba Simba ina uweledi. Umeona, waishajua kwamba huyu mchezaji ana pingamizi. Huwezi kuona wanamtumia unless wapate go ahead kwamba mchezaji yuko tayari kufanyaje?
Kutumika.
Kutumika.
Tumika.
Kwa hiyo hii issue iko kwa Kagoma mwenyewe na uongozi wake. Sasa najiuliza ile barua ya jana imetoka wapi?
Kwa hiyo hii kamati imetoka wapi? Ndio swala la kujiuliza. Lakini hii kamati ya haki na hadhi za wachezaji haiwezi kufanya jambo kwa hao wachezaji ambao wanafanya double signing. Maanake huyu Kagoma sio wa kwanza kufanya hivyo.
Kama utakumbuka kuna kipindi pia Morrison naye alikuwa na biashara hizi hizi, una mkataba na Yanga umeenda zako Simba kule ukautwanga. Kwa hiyo mi kitu ambacho nakiona hapa ni wanaoongoza hizi mamlaka. Yaani kuna vitu haviendi vile vinavyotakiwa kuwa. Kama wewe una taarifa ya mtu na hauipeleki kwenye ngazi nyingine kuwa na taarifa hiyo, ili ni tatizo. Juzi tulikuwa na mzee Kisoki hapa na alisema yani shida kubwa iko kwa viongozi wa vilabu na viongozi wa hizi mamlaka. Taarifa imekuwa ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo watu wakikosa taarifa ndio hichi ambacho kinatokea. Watu wanajua kabisa huyu ni mchezaji halali wa Young Africans, wanasubiri tu utaratibu wao wapewe leseni yao. Kule watu hiyo taarifa hawana. Wao wanatoa leseni kwa sababu hakuna chochote ambacho kimekuja mezani kwao kumuhusu mtu fulani. Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea, naamini pia viongozi wa hizi taasisi wanatakiwa wao kujiangalia zaidi, kwa sababu ndo wanawaweka pia wachezaji kwenye mazingira magumu na vilabu. Yaani wao wangekuwa wamewasiliana, wala hata hii biashara isingekuwa imefikia hapa leo.
Wachezaji wanakuwa na tamaa sana. Wachezaji wana tamaa sana. Yaani tamaa
Yaani kila deal inayowahi kufika yani.
Hivi ni tamaa au haraka ya kufanya maamuzi?
tamaa, yani ni tamaa alafu kukosa uelewa wa hivi vitu.
Hiyo ni tamaa, kwa sababu huwezi ukasema haraka, kwa sababu kama una haraka kweli ungekubali ile ya Yanga. Lakini kwa nini
Yanga
Sasa ilishakubali.
Simba
Hivi Hans ni tamaa au ni kwamba wanakuwa hawaamini kama kuna deal kubwa zaidi hiyo inaweza kafika mezani?
ndo
Ndio hicho sasa na mimi
Sasa ndo tamaa hiyo.
tamaa sasa hiyo. Yaani aliona hii ya kwanza inamtosha, ndo maana akaenda. Imekuja ya pili, mbona ya pili kubwa kuliko hii, acha twende kwenye ya pili. Kwa hiyo muda mwingine pia
Sasa
Unajua Jessica,
lakini hapo kwa maelezo umesema pia klabu iliangalia, klabu ambayo ni Singida Fountain Gate ikaona mbona hiki kiasi ni kikubwa na sisi tuna mashida yetu, tuna mahitaji yetu.
Wakamuuliza Kagoma, umesaini na Yanga? Akasema hapana.
yani swali la msingi kabisa.
Na unajua Kagoma kwenda Simba haikuwa kesi.
Yani hata yeah.
Ilibidi Kagoma arudi kuzungumza na waajiri wake wapya ambao ni Yanga kwamba bwana, mimi nimepata ofa kubwa zaidi, issue tunaimaliza vipi? Bwana, chukua kiasi hichi, maybe naongeza na fidia kidogo, niacheni mimi nifanyeje, niondoke.
Niondoke.
Wewe unafikiri Yanga wangemwacha?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.